Ndio hivyo baba. Shule watoto wanafunga kesho kutwa. Yule mkubwa Mary inabidi nimweke ndani. Yule Janeti na Gilo wale bado. Ila Elisha na Muna wao inabidi watailiwe. Kwa hiyo namaanisha watoto wote nataka kuwacheza.
Msikize mama yangu. Hivyo ni vitu tofauti kabisa. Haiwezekani kwani nikajua unaongea maneno ya maana kweli, unaleta habari za kucheza watoto wapi na wapi. Angalia tamaduni zangu mimi. Mimi ni Mwaya. Mwaya hatuna tamaduni za kucheza watoto kama hizo. Na kumbuka wale watoto unapozungumzia ni watoto ni wa kwangu mimi. Anakuja kwenye ukoo wangu akashaija. Inakuwaje leo hii tena unataka eti acheze mtoto? Mimi kama baba sitaki kabisa masuala ya kucheza watoto.
Nisikilize vizuri. Wale watoto wangu mimi, na mimi ndio niloingia leba, na mimi ndio nilolibeba tumbo lile miezi 9. Unataka watoto wangu ndawacheza kama nilivyochezwa? Hutaki watoto wangu nitawacheza. Tena naomba msikize vizuri. Watu wale nawacheza, siendi kukopa vikoba, siendi kukopa kausha damu mimi, siendi kukopa sijui sineki. Wewe ndio baba yao na wewe ndio utakayetoa hela na mziki na uweka uwanjani. Asubuhi maulidi, jioni rushalo. Unataka mtoto na mcheza, hutaki mtoto na mcheza.
Mama yangu unanipanda kichwani, unanipanda kichwani sasa hivi. Na ndio maana nimejuta mimi. Unanipanda kichwani. Mimi kama ni Mwaya nasema mtoto wangu acheze. Sitaki kabisa. Unaniambia vitu vya maana, sio unaniambia habari ya kucheza watoto wapi na wapi. Unataka nifanye kuleta majuto? Kenge wewe.